Tutasoma pia mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 12, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilikuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, timizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nami. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako tena saa hii na kipindi hiki. Asante kwa wasaa mwingine, asante kwa fursa na neema yako ambapo tunakwenda kujifunza neno lako. Baba Mwenyezi Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, nenda ukatufundishe neno sawasawa upendavyo. E Mwenyezi Mungu, nakiri kupokea Roho Mtakatifu ambaye atakwenda kuwafundisha wanao kama ulivyokusudia. Mwenyezi Mungu, nenda kalifundishe kundi lako, tukapate kupona, tukapate kukua kiroho kutoka hatua moja nyingine, na hata Baba ukaweze kujitwalia utukufu. Baba Mwenyezi Mungu, tunaomba ukatulize, tunaomba Roho wako akaweze kuwa na kila mmoja mmoja wetu, tukaweze kujifunza na kulisikia neno lako sasa na mapenzi yako. Nitumie mimi Baba kama chombo tu, lakini Baba ukaweze kufundisha sawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa hayo machache ni kupitia katika jina la Kristo aliye hai. Amen. Napenda kuungana na mchungaji alikuwa akifundisha somo juu ya umoja katika kanisa, na sisi leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusimama imara kwa umoja kanisani. Tunakwenda kutumia mfano huu wa kanisa la Filipi ambalo lilianzishwa na Mtume Paulo. Tuende kuona historia ya kanisa hili au mji huu wa Filipi. Huu mji ulikuwa ni mji mdogo tu, ulikuwa umetawaliwa na wakulima. Baadaye kama miaka 42 kabla ya Kristo ulikuja kutawaliwa na Roma, yani Warumi, baada ya kupigana vita. Na kipindi hicho raia wa Roma, watu waliozaliwa Roma, kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana katika mji wa Roma. Kulikuwa na wazawa, kulikuwa na tabaka la wazawa na kulikuwa na tabaka ambalo sio wazawa. Kwa hiyo walipo utawala huu mji wa Filipi, waliuweka ukawa ni mji mzuri sana, mji wa kuvutia, ukawa pia ni miongoni mwa miji ambayo ilikuwa na zile faida ambazo walikuwa wanapata wale wazao. Kwa hiyo sasa wale wazao wa Filipi wakajisahau kwamba wao wanaishi katika koloni la Waroma, wakachukua ya ile kujivuna kama nao ni Waroma, wakasahau.
Ule mji ukawa na hayo matabaka. Akatokea Paulo sasa akihubiri habari za Yesu. Nakumbuka katikati ya ule mji ilikuwa watu wanaosikilizwa ni watu ambao ni wazao wa Roma, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kujifananisha nao, kwa sababu wao ndio walikuwa wamekwezwa kutokana na serikali jinsi ilivyokuwa inawachukulia. Paulo akatokea sasa akihubiri habari za Yesu ambaye kwanza si Mroma, kuwa wanamchukulia kama ni mtoto wa fundi seremala tu, lakini kwa kazi kubwa aliyofanya Paulo, ukiona Paulo katika ile miji alikuwa anatembea kuanzia Israeli, ile miji yote alifungua makanisa ikiwemo hili kanisa la Filipi. Baadhi ya watu walimwamini wakaisikiliza Injili, na pamoja na kwamba walipingwa kwa kuamini hiyo Injili ya Paulo, lakini wale waliolisikiliza neno kupitia mtume Paulo walisimama imara. Paulo alikamatwa, akateswa, lakini akafukuzwa. Kanisa liliendelea pamoja na Paulo kufukuzwa, ila miaka 10 baadaye ndipo walipogundua sasa kumbe Paulo hakufukuzwa tu, ila alipelekwa Roma, sasa akawekwa gerezani. Na waliposikia hivyo Wafilipi wafuasi wa Yesu Kristo waliomwamini Yesu Kristo walisikitika sana, na wakamtuma mjumbe mmoja ambaye ni miongoni mwa Wafilipi ambaye alikuwa anaitwa Epafrodito aende akamuone Paulo. Kwa hiyo wakachanga zawadi, wakachanga pesa kwa ajili ya kwenda kumuona Paulo kwa sababu alikuwa na hali ngumu sana kule gerezani. Alipofika kule, Epafrodito alikuwa na ujumbe ama ripoti juu ya maendeleo ya kanisa la Wafilipi. Cha kwanza alimwambia Paulo juu ya kanisa jinsi lilivyosimama imara na limeendelea kukua kiidadi na kukua kuwa na watu wengi. Hiyo ilikuwa ni habari nzuri ambayo ilikwenda kumfikia Paulo huko gerezani. Lakini sasa habari mbaya ndio ile kwamba kwa sababu ya asili na kiburi kilichopandikizwa na Warumi katika mji ule wa Filipi, kulikuwa na asili ya ujivuni. Watu walitumia nguvu zao nyingi sana kujikweza, nguvu nyingi sana za kimwili kuweza kujikweza, lakini majivuno yalitapakaa na yaliingia hadi kanisani. Hiyo ilikuwa ni habari mbaya ambayo Paulo aliiona ni janga, sio hali ya kawaida. Aliona ni hatari, kwa sababu alijua kabisa humu kuna manabii wa uongo ambao wanaitumia ile hali kuweza kuwafundisha watu habari ambazo sio za kupindisha, habari za kupindisha neno la Mungu ambalo ndio ile kwamba unaambiwa unaweza ukawa mkubwa na ukakwezwa na Mungu akakuona kwamba wewe ni mwema kwa kutumia nguvu zako mwenyewe. Paulo alijua siri ya kupata ukuu ama kukwezwa mbele za Mungu sio kwa kutumia akili zako mwenyewe, sio kwa kusoma sana, sio kwa kuweka mali wala kuweka ile hali ya kwamba wewe ni unaheshimiwa sana ndipo Mungu atakweza. Kwa hiyo Paulo alijua hilo, lakini pia alijua kwamba kutokana na hiyo inakwenda kutengeneza matabaka ama kutengana ndani ya kanisa na italizoofisha kanisa, haliwezi kufika pale ambapo kulikuwa na kusudio. Ndipo Paulo akajikunja akaandika waraka huu kwa Wafilipi ambao una sura 4 tu. Ukipata nafasi unaweza ukausoma, nafikiri ni kama dakika 15 tu unaweza ukaumaliza. Ni ujumbe una nia ya kuwaeleza njia ya kweli ya kukwezwa mbele za Mungu, njia ambayo italeta umoja katika kanisa la Filipi. Kwa hiyo ndio lengo letu, lengo la somo ambalo tutakwenda kujifunza ni kumwezesha Mkristo kuifahamu njia ya kweli ya kukwezwa mbele za Mungu yenye kuleta umoja ndani ya kanisa, kwa sababu zipo njia nyingi tu ambazo unaweza ukazitumia ili kuona unakwezwa mbele za wanadamu, lakini zisilete umoja mbele ya kanisa. Kwa hiyo sisi tunakwenda kujifunza njia ambayo ya kweli yenye kukwezwa mbele za Mungu, lakini umoja wa kanisani ukawepo. Waraka huu ulipoletwa na Epafrodito ulisomwa hadharani. Katika hii mistari utaona Paulo aligusia watu kadhaa ndani ya kanisa. Watu hao ni wawili ambao ni wanawake Euodia na Sintike ni watu pekee ambao waliguswa katika hii mistari. Yamkini wao walikuwa viongozi wakubwa ndani ya kanisa. Paulo aliona hawa watu kwa sababu hawana maelewano, watu waliokuwa wakimsaidia Paulo katika kufanya injili katika Wafilipi, na walikuwa viongozi katika kanisa hilo, lakini hawakuwa na maelewano, Euodia na Sintike. Kwa hiyo walifikia hatua wakapishana kauli. Kulikuwa na hasira kati yao, kulikuwa na chuki kati yao, na kulikuwa na manunguniko kati yao. Hii Paulo yeye aliona ni sumu katika kanisa la Wafilipi. Kwa hiyo akaona ni muhimu kuweza kuwagusa moja kwa moja hawa wanawake wawili kwa kuwaeleza jinsi ya kuishi kwa umoja. Ukienda pale katika ule mstari, katika ile sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini nitasoma mstari wa pili tu. Aligusa moja kwa moja akasema, namsihi Euodia, namsihi Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo hawa wanawake wawili walikuwa ni miongoni mwa ambao Paulo aliwagusa moja kwa moja na huu waraka. Inawezekana kabisa kuwa na mafarakano kanisani kwa sababu sisi ni wanadamu. Wanadamu wanapokaa pamoja kunaweza kukawa na mafarakano. Ni mambo mengi yanaweza kusababisha mafarakano kwa Wakristo, aidha wawili ama watatu. Hakuna swala jingine ambalo linaweza kuwasababisha wasiwe na mafarakano isipokuwa upendo tu. Upendo pekee kanisani unaweza kusababisha tusiwe na mafarakano. Na kwa nini upendo unasababisha kwamba tusiwe na mafarakano? Kwa sababu upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo huhusudu, upendo hutakabari, upendo haujivuni. Soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4. Kwa sababu palipo na upendo hapana majivuno, palipo na upendo pana kuvumilia. Na siku zote ukikosewa ama ukiudhiwa na mtu bila kuwa na uvumilivu, hauwezi ukakaa kimya ama ukawa na hali ya amani. Kwa Paulo katika huu waraka, yeye aliwasihi wa Filipi kuwa na upendo na umoja. Tukirudi sasa katika ile mistari yetu katika ile Filipi sura ya 2 mstari wa kwanza, Paulo anaanza kwa kusema basi ikiwako faraja yoyote. Na ukiona katika ufunguzi wa hii mistari, na kulikuwa na mambo mengi ambayo amewaeleza Wafilipi, na ndio anaingia sasa katika hiki kiini cha ujumbe wake kutoka gerezani kwa Wafilipi. Ukisoma mistari ya nyuma katika ile sura ya kwanza utaona amewaeleza kuhusu mambo ambayo yanaweza yakalikwamisha kanisa kutoka kwa watu wa nje, ikiwemo watu wanaohubiri habari kwa unafiki, ikiwemo watu ambao hawapendi maendeleo ya ile kanisa. Lakini katika huu mstari anafunguka sasa kwamba pamoja na kwamba kuna yale mambo ambayo yanaweza kutokea nje ya kanisa, lakini ndani ya kanisa pia kunaweza kuwa na sababu zinaweza zikaondoa umoja wa kanisa, sababu ambazo zinaweza zikavunja amani na upendo wa kanisa. Na ndipo akaanza kwa kusema basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema. Katika huu mstari wa kwanza anatumia lugha ikiwako, kama alivyokuwa anasema mwenyekiti wa IKE, na ndiyo lugha ambayo Paulo pia alitumia kwamba ikiwako faraja yoyote katika Kristo, kwa sababu hizi ndiyo misingi na haki ya Ukristo. Katika ule mstari wa kwanza tunaona mambo manne ambayo ndiyo misingi na haki ya Ukristo. Jambo la kwanza ni nguvu ya Kristo. Ukiangalia katika ile Wafilipi, ukirudi nyuma kwenye ule mstari wa kwanza katika lugha ya habari njema, utaona kwamba je, maisha yenu katika Kristo yanawapeni nguvu? Je, upendo wake unawafarijini? Na je, Nao umoja wa Roho Mtakatifu na kuoneana huruma na kusikitikiana nyinyi kwa nyinyi. Mambo manne ambayo tunayaona katika hiyo mistari. Cha kwanza ni nguvu ya Kristo. Hii ni haki ya kila Mkristo. Ukiwa Mkristo tu ambaye umeamini kweli kweli, kuna nguvu ya Kristo. Faraja ya upendo. Ukiwa ni Mkristo ambaye umeamini kweli, unakuwa na faraja ile ya upendo kutoka kwa Mungu, lakini pia unakuwa na upendo ndani yako. Cha tatu, ushirika na Roho Mtakatifu, na cha nne ni rehema. Hii ndiyo misingi ama haki ya Mkristo. Ndio maana Paulo alianza nayo katika hii mistari. Na hili somo letu la leo linalenga watu ambao ni Wakristo, watu ambao wanamjua Mungu. Paulo hakuanza kwa kufundisha neno, kwa sababu injili alikuwa ameshaipiga na kanisa limesimama. Kwa hiyo kanisa kusimama sio sababu ya kwamba linaweza likawa linaenda pamoja kwa umoja. Kanisa linaweza likawa limesimama, idadi kubwa ya watu, mambo mengi, maendeleo yanafanyika, lakini umoja haupo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Paulo alilenga sasa barua yake iende ikashughulikie umoja, kwa sababu injili alikuwa ameshaipiga na kanisa limesimama. Umoja una umuhimu mkubwa sana katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bila umoja sidhani kama mambo yanaweza kuendelea. Tumesomewa hapa bajeti ya maendeleo ya AIC Tanzania ni shilingi 450,000. Bwana Yesu asifiwe. Hii 450,000 ukiwa unaifanya wewe kama wewe peke yako, nafikiri ni kubwa sana, lakini ukifanya kwa umoja, kila mmoja akashiriki kwa hali na mali na kwa roho na kweli, ni hela ndogo sana. Kwa hiyo umoja ni swala la msingi sana, hasa kwa kanisa la Mungu, na ndio maana hata Yesu mwenyewe aliuombea umoja na akawatakia wanafunzi wake wakae kwa umoja katika Yohana sura ya 17 na mstari wa 9 mpaka wa 11. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 9 mpaka 11. Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu kwa Wakristo. Nasema hivi: mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu, na mnaona kulingana na haya maombi, kwa sababu ilikuwa ni mwisho kabisa ambapo alikuwa anaelekea kurudi kwa Baba, aliomba umoja, na aliomba umoja kwa wale waliompokea. Ina maana aliomba umoja kwa kanisa, si kwa hao wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe ilikuwa ni kiu yake kanisa liwe na umoja. Ukiendelea katika Yohana sura ya 17 hiyo hiyo mstari wa 20 mpaka 23 nasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu. Ilikuwa ni kiu kubwa ya Yesu kwamba tubaki kwa umoja, si tu kwa ambao tayari ni Wakristo, hata wale ambao wataliamini jina lake kwa kinywa chao wenyewe wanatakiwa kuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii tunaweza kusema ilikuwa ni kipaumbele kabisa cha Yesu kuliacha kanisa likiwa katika hali ya umoja. Na Paulo, ukifuatilia sana historia ya Paulo, Baada ya kuwa amekutana na Yesu, baada ya hapo alianza kuitangaza habari ya Yesu kwa kufata mfano wa Yesu mwenyewe, na ndio maana aliweza kusihi kanisa la Wafilipi kuwa na umoja. Paulo alilisihi sana kanisa la Wafilipi liwe na umoja, lakini umoja ambao sio umoja tu wa siku zote, ni umoja ambao unajengwa juu ya msingi wa upendo na unyenyekevu, ambayo sasa ndio inatupeleka kuweza kuona chanzo cha umoja ni nini. Ukiendelea kusoma sasa katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya pili, sasa sura ya pili mstari wa pili kwenda mpaka wa 4, ambao unasema, ijazeni furaha yangu, muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, hali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Ukiangalia vizuri hii mistari yote yaliyosisitizwa hapa na Paulo hayawezi kukamilisha kama hakuna upendo na unyenyekevu. Ni mambo kama saba ambayo ukienda mpaka ile mstari ule wa 14, cha kwanza ni upendo mmoja. Cha pili ni kuwa pamoja katika roho na kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mnaweza kukawa pamoja, mko ndani ya kanisa mmekaa hivi pamoja, lakini hamnii mamoja. Na ndio maana Paulo alikwenda kushika ile pamoja katika roho, ikiwemo kuaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndio ile kwamba mnaweza kukaa pamoja lakini hamwaminiani. Hapo katikati yenu hakuna umoja. Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia zile filamu za vita. Ukiangalia kwa makini zile filamu, huwa kama wanajeshi wanashambulia maadui, mwanajeshi kabla ya kuondoka kuhama hatua moja kwenda nyingine, unajua kama risasi zinamiminwa lazima umejikinga sehemu, si ndio? Kabla hajaondoka kuhama kwenda hatua nyingine, lazima anaangalia kama mwenzake anaita cover, ni kwamba mwenzake anashuti wale maadui, ili nikiwa naondoka wale maadui wanashughulika kujikinga na wao aweze kupata upenyo. Yale huwa yananishangaza. Muda mwingine unakuta mtu anaondoka hata bila kushughulika kama mwenzake anafanya ile cover, anapiga risasi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu wamekaa kwenye mafunzo muda mrefu, wameaminiana, wanajua mbinu kwa pamoja. Sasa wewe unaweza ukaondoka, kumbe mwenzako afanye nini? Ashuti, unapigwa risasi. Lakini bila ule umoja na kufanya kazi kwa pamoja na kujuana kwa ndani sana, ni ngumu kuweza kumwamini huyu sasa atanikava mimi nifanye nini? Ni hama. Na ndio maana Paulo akasema kanisa liwe pamoja katika roho na kunia pamoja. Lakini swala la tatu alisema pasiwe na mashindano. Na haya ukiangalia katika ile Kiswahili cha kisasa ni mashindano binafsi, yani mashindano ya kimwili. Wazungu wanasema selfish ambition. Yani unajua mashindano sio kitu kibaya. Unaweza ukawa katika mashindano ya kufanya kanisa liende mbele, lakini haya mashindano yanayoongelewa hapa ni mashindano binafsi, kwamba mimi ndio nionekane kubwa kuliko mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo na majivuno. Majivuno ni sumu ya upendo na umoja. Ukiweza ukaona kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako, wewe ni mzuri kuliko mwingine, hauwezi kumsikiliza mwenzio. Na hii ni swala ambalo sio la legelege tu, yaani kushusha umimi ndani yako. Ndio ile Yesu alikuwa anaita kujikana. Ushushe umimi ndani yako uweze kuondoa majivuno. Lakini swala la tano ilikuwa ni kumhesabu mwingine kuwa bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa napo ni pagumu vile vile, yaani kwamba katika yote unayofanya anza kufikiria kwanza mwenzio kabla wewe haujajiona ni bora. Jana tulikuwa tunavuka barabara na familia, basi ilikuwa ni sehemu ambayo unaweza ukavuka tu kwa miguu. Ikawa Wa gari inakuja, ilitupigia honi ikanishtua kweli. Sasa nilipofika upande wa pili nikaanza kunung'unika kweli kweli. Yaani huyu yeye ndo anaona ana gari, halafu sisi tunatembea kwa miguu, basi anaona sisi hatufai. Lakini nilipoenda mbele tena kama dakika mbili nikaanza kutafakari hili hili somo. Nikaanza kuwaza, kwa nini nimejifikiria mimi mwenyewe kwanza? Kwa sababu mimi sijui, labda yeye yule alikuwa na haraka au ana mgonjwa. Kwa nini sikuanza kumfikiria yeye kwamba mimi nimekosea, nitakiwa niangalie vizuri magari ndio nivuke? Kwa hiyo ndio somo likanishughulikia kwanza hata kabla sijaja hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ningeweza kufikiria kwamba yeye yamkini ni bora au ana kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kuliko mimi ambaye navuka tu kwa miguu kwa raha zangu, nisingeweza hata kunung'unika na nisingeweza kufanya nini? Kusononeka moyoni. Lakini vile vile hata yeye aliyoko kwenye gari angeweza kufikiria yamkini na mimi na mawazo, akaweza kunifikiria vizuri asiweze kufanya nini? Labda alifoka akafyonza kwenye gari akanitukana kabisa. Kwa hiyo ukiwa kwenye foleni mtu akikuchomekea huwa ni matusi kwa kwenda mbele. Lakini yote yale ni kwa sababu tunajifikiria sisi wenyewe, tunajiona bora kuliko wale wengine ambao tuko nao. Kingine anasema kutanguliza mambo yetu wenyewe. Lakini cha mwisho ambacho kinapatikana katika ile mistari ya mbele tuliyoisoma ni kufanya kazi pasipo manung'uniko, lawama wala udanganyifu, katika ile mistari ya 14 mpaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ukiyasoma kwa haraka haraka katika hali ya kawaida ni magumu sana kuyaweza kuyatimiza, lakini yanaweza kutimilika pale tu tunapokuwa na upendo. Na sisi Wakristo tumeagizwa upendo. Soma katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11. Unaweza usiende. Nasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa kupendana. Sisi kama Wakristo tumeagizwa upendo. Lakini katika ile Yohana sura ya 13 mstari wa 34 mpaka wa 35, ambayo sasa ilikuwa kumbe ni amri, sio tu la kawaida. Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni hivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari ni mizuri sana kwa kweli, kwa sababu tukipendana sisi kwa sisi, kanisa likiwa na upendo na umoja, watu wakiliangalia hili kanisa wanatambua kwamba sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa ni maelekezo ya Paulo kwa Wafilipi, lakini waige kwa nani? Mfano wa maisha ya upendo na unyenyekevu yanapatikana katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye mfano wa kuigwa katika maisha ya upendo na unyenyekevu. Akiendelea katika mstari wa 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatari kwa sababu Yesu Kristo alikuwa Mungu, lakini alipokuja katika hali ya wanadamu hakuhesabu ile kitu kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikilia, yaani kwamba Mungu sisi mmoja. Kwa hiyo hakuhesabu ule uungu. Kama Yesu Kristo hakuweza kuhesabu ile hali ambayo ilikuwa ni kubwa ya uungu, akajiwekea wanadamu, ni hali kubwa sana ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Haya maisha ambayo aliyaishi hapa duniani Yesu Kristo ndio ushuhuda mkubwa. Maisha ambayo hakuwa wa kujikweza, maisha ambayo yalikuwa ni ya upendo mkuu sana. Sasa kama Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo mkubwa, hakuweza kujikweza na kuhesabu kwamba yeye kuwa sawa na Mungu ni kitu. Sisi tuna sababu ya kujikweza kama kanisa, sisi tuna sababu ya kujikweza. Hata uwe tajiri kiasi gani, una sababu ya kujikweza na ukajiona ni bora kuliko mwingine. Hata katika kuumizwa, hata katika kudharauliwa, unayo sababu ya kuweza kurudi ukajifanya wewe ni bora kuliko mwenzio. Ujue, nimewahi kutafakari kitu kimoja. Unao uwezo wa kuamka ukaamua tu kwamba mimi leo siku yangu mimi sitaki kuzoeana na mtu. Unao uwezo kama mwanadamu, unao uwezo wa kuamka ukaona mimi leo ni kila kitu ni ovyo, na ukaweza na ikafanyika, hata kama mtu hajakufanyia jambo jema kiasi gani. Unao uwezo wa kuamka hata mtu akiwa anapita tu hapo, unaona kama kakukera. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu anakuletea habari njema kabisa ambayo ni nzuri, unaweza tu ukaitafakari ukaiona kwamba ni kitu kibaya na ukaona ni chukizo mbele. Lakini kuna mambo yanafanyika hapa duniani, sawa, tunatakiwa kuwa wanyenyekevu na upendo. Kuna mambo yanafanyika hapa duniani katika hali ya kawaida tu, inaweza ikawa jino kwa jino, inaweza ikawa ngumi kwa ngumi. Unaona kabisa mtu amekufanyia swala ambalo hili hapa ni anakosa yeye, yeye ndio anayekosa, na ni ukweli kabisa. Katika hali ya kawaida ukaweza kuchukia, hiyo ni kweli, lakini maisha tunayoongelea hapa sio maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya Mkristo, sio maisha tu ya Mkristo, ni maisha kama ya nani? Ya Yesu Kristo. Haya maisha sio ya kawaida kabisa, ni maisha ambayo ukiyafikiria kwa kutumia akili zako binafsi, ukaanza kuchambua mambo yanavyoenda kwa kutumia akili yako binafsi, wala haiwezekani. Na ndio maana tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunaishi maisha ya Roho Mtakatifu. Panapo Roho Mtakatifu hapana mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna swala gani ambalo limekuudhi, huwa naamini panapotokea mfarakano baina ya watu wawili, hakuna mtu mmoja ambaye ana haki au hakuna mtu mmoja ambaye yeye ndiye yuko sawa. Haiwezi kuwezekana. Ikitokea tu kwamba hakuna maelewano baina ya watu wawili, jua wote wana makosa. Kwamba ikitokea nimeletewa kesi watu wawili wamefarakana, wamegombana, hawajaweza kuelewana mpaka ikafika kwangu, ina maana hawa watu wote wawili wana makosa, kwa sababu ikiwapo ndani ya mtu mmoja kati ya wale wawili ana Roho Mtakatifu, yaani anaishi maisha ya Roho Mtakatifu, hilo swala la mafarakano haliwezi kutokea, kwa sababu huyo mtu atajinyenyekeza kwa upendo na lile swala litafanya nini? Litaisha, wala haliwezi kuwa likatokea ikawa ni mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi tupo tunaishi na watu wa namna gani, lakini wewe kama Mkristo ambaye unatakiwa kuiga maisha ya Yesu Kristo, ambaye alituachia Roho Mtakatifu kuwa kiongozi na mshauri wa maisha yetu, hauwezi kukorofishana na mtu na wala hapawezi kuondoka amani katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote maisha ya kuishi kama Yesu Kristo yanawezekana tu kama una moyo uliopondeka, kama una moyo ambao umekunjuka kiasi cha kwamba wewe ukijifikiria haujioni wewe ndani yako, bali ukijifikiria unamuona Yesu Kristo. Wewe ukijifikiria wewe kama wewe, haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi una kazi nzuri kiasi gani, haijalishi una familia nzuri kiasi gani, ukijiangalia ukajiona wewe si kitu, ila ndani yako kitu ni Yesu Kristo, unaweza ukaishi maisha kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema hakuna ambalo unaweza ukalifanya wewe kwa nguvu zako binafsi ukaweza kuzalisha upendo unaongelewa na Paulo hapo katika huu waraka. Nguvu zako mwenyewe, kwa akili yako mwenyewe, ukaanza kutafakari, ukapangilia maisha kwamba hapa natakiwa mtu akinisemesha nimjibu hivi, akiongea nifanye hivi, kwa nguvu zako mwenyewe. Haya maisha ya upendo na kujinyenyekeza anapokuongelea Paulo hauwezi kuyaishi kama unatumia akili zako binafsi.
Angalia maneno ya Yesu Kristo siku aliposalitiwa katika Luka sura ya 22 mstari wa 25 mpaka 27. Kama kuna mtu amefika anisaidie kusoma. Luka sura ya 22 mstari wa 25 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, wafalme wa mataifa hawatatawala, na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. 27. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona unyenyekevu tunaoongelea hapa. Yesu pekee, yani katika watu waliowahi kuishi hii dunia, ni Yesu pekee ambaye ana mamlaka ya kuabudiwa, si ndio? Yesu pekee katika watu waliowahi kuishi hapa duniani, si nani wala nani, ni Yesu pekee ambaye alikuwa na hadhi ya kufanya nini? Ya kuabudiwa. Lakini yeye alitutumikia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alitumika, alikuwa mtumishi na alinyenyekea. Na ndio maana anasema aliye mkubwa kati yenu ni yule mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alinyenyekea, hivi mimi ni nani ambaye ni mwanadamu tu ambaye nikiguswa na kisu nimepotea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisiweze kunyenyekea? Ili tu kusudi la Yesu na nia kuu ya Yesu kuwe na upendo na umoja kanisani litimie. Lakini naweza kujikweza kama Yesu kuweza kujikweza ambaye ni Mungu. Mimi ni nani ambaye ni mwanadamu wa kawaida niweze kujikweza na hata pasiwe na upendo na umoja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Ni swala ambalo aliweza hata kuelezekea, ni wewe mwenyewe utafakari tu akilini mwako, wewe kama wewe uweze kujitafakari na kuweza kuona kumbe tuna uwezo kuishi kwa umoja na upendo kama Yesu alivyofanya. Fadhila za Mungu sasa kwa wenye unyenyekevu zinapatikana katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Baada ya kuwa sasa tumeishi kwa maisha ya unyenyekevu, Mungu anatupatia nini? Ule mstari wa 9 unasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari inanionyesha ni jinsi gani ambavyo inabidi tuwe makini sana tunapoishi hapa duniani, kwa sababu Yesu alijishusha, akanyenyekea, akapiga magoti, lakini Mungu akampa jina kubwa ambalo kila goti limefanya nini? Limepigwa. Yesu hakujiona Mungu, lakini Mungu akamfanya ni Bwana, akamkweza sana. Bwana Yesu asifiwe. Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo nini kinanifanya niogope sana? Ni kwamba Mungu anafanya kinyume cha yale unayofanya. Ukijikweza anakushusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukijishusha anafanya nini? Anakukweza. Lakini si faida hiyo tu tunayoiona, kwa sababu ukijishusha panakuwepo upendo na umoja kanisani. Faida binafsi Mungu anafanya nini? Anakukweza. Lakini faida ya kanisa, faida ya umoja wa Kristo, kunakuwa na umoja na upendo kanisani. Inaonyesha katika ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5b mpaka 6 kwamba Mungu anafanya vitu tofauti na wewe, yani kinyume cha uchofanya. Katika ule mstari wa 5b inasema, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu Huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kinyume. Yaani ukijikweza ukajiona wewe bora kuliko wengine, anafanya nini? Anakushusha. Ukiwa na kiburi anakushusha. Lakini ukinyenyekea anafanya nini? Anakukweza kwa wakati wake. Kwa hiyo tunapokwenda kumalizia, tunaona kwamba njia ya kweli ya kukwezwa mbele za Mungu yenye kuleta umoja ndani ya kanisa ni kuishi maisha ya upendo na unyenyekevu kama Yesu, kuwatumikia wanaotuzunguka, kuwathamini, kuwasaidia na kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozidi kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na mbele za wengine, ndivyo tunavyozidi kuwa imara pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewe tu kwamba maisha ya Yesu huwezi kuyaishi kwa kutumia akili yako binafsi. Yesu alikuwa ni Mungu. Sisi binadamu ukiamua kuiga Yesu, kuiga unyenyekevu na upendo wa Yesu, hauwezi. Ni mpaka tu uweze kujikana, uweze kupondeka, uweze kuruhusu Roho Mtakatifu ndiye aongoze maisha yako. Uweze kuishi maisha ya Roho Mtakatifu, ndio unaweza kuishi maisha ya Yesu. Lakini pamoja na kukwezwa, kanisa la Mungu litaishi pamoja kwa upendo na kwa umoja. Basi tusimame, praise and worship, karibuni tuongoze kwa wimbo wa kuabudu. Tutakwenda kuomba kwa pamoja. Mungu atusaidie, atujalie upendo, atujalie kuheshimiana, atujalie kuwa wenye